Mungu wa Ibrahimu. Naachilia amani kwa watumishi wa Singida katika mwili wa Kristo, wainjilisti, manabii, walimu, wachungaji, maaskofu, mitume. Nawaombea baraka Yesu, na wainua baraka zao mbele zako, na wainua na wake zao wakujua Mungu wa pekee na wa kweli. Usiwaache na wake zao Yesu, usiwaache na makanisa yao, usiwaache na utumishi wao Yesu. Na kuinua kwa ajili ya watumishi wa Singida. Na wabariki Yesu, na wabariki Mungu, na wabariki Yesu. Kuna watu walianza kuomba, Bwana ananiambia ni kwa sababu wamefungwa fahamu zao na maajenti. Naenda kuamuru sasa ufahamu wako ufunguliwe katika jina la Yesu.
Nayakataa majini, nakataa mapepo, nayakataa yaliyofunga ufahamu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali, kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa, na zilaani hizo ndoto, nguvu za giza zilizofunga ufahamu wangu, zilizofunga hatua zangu, nazikemea. Fire, fire! Na wewe omba, kataa hiyo hali, sema kwa jina la Yesu, kemea, kemea, kemea ziondoke, kemea ziondoke, ziondoke kwenye mwili wako, ziondoke kwenye viungo vyako, kemea.
Yule alianguka mlete. Mashemasi, leta huyo mtu.
Wale wanaoanguka leta watu hapa mashemasi. Jesus, kemea hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Wengine wamefungwa kwenye ndoto na zilaani za roho kwa jina la Yesu, wapandishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na laani hizo ndoto. Wengine wanachukuliwa kama msukule.
Jesus, Jesus.
Kuna watu wako hapa
Anaotaka ana mtoto lakini hajawahi kushika mimba na ndoa yake imeanza kuleta shida. Ninaenda kuamuru hiyo roho iliyokufunga kwenye ulimwengu wa roho, shika hiyo tumbo mwanamke, shika hiyo tumbo mwanamke kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo nguvu ya giza, nakataa hiyo nguvu ya kukuonea, ondoka kwenye ile tumbo la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa huo tasa, nakataa huo tasa, nakataa hiyo tasa kwa jina la Yesu. Fire! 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 Jesus! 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 Na kutenganisha kwenye hatua zako, na kutenganisha kwenye mafanikio yako, na kutenganisha kwenye boma lako, na kutenganisha kwenye huduma yako, na kutenganisha na makanisa ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Jesus! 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 Kila roho inayoshindana kwenye uwanja huu, kila roho ya maajenti iliyotumwa kwenye uwanja huu, naikamata sasa, naikamata kwa Roho Mtakatifu, naikamata kwa moto wa Roho Mtakatifu, naikamata na kuiteketeza, naikamata na kuiunguza, naiharibike sasa, na wasidumu sasa, na waangamie sasa.
Karabashamarabo, rikamarobo masamarabo, rikamarobo samarabalita. Ninaona vita vinapigana katika ulimwengu wa roho. Alafu naona malaika wa kila aina wanashuka. Naona mbingu zinafunguka. Rikanarobo samarialobo.
Asante Bwana kwa jicho lako. Asante Bwana kwa mkono wako. Kuna watu wanafunguliwa kwenye vifungo walionenewa maneno mabaya na maajenti. Shinarobolota masama hamaridalota masayalidalo kawa maridalota masaka kamarobosa. Ile roho ya faraka iliyotupiwa kwako, mkawa na faraka. Kuna watu wana faraka mahali hapa, hata wasalimiani, wana chuki ambaye anatamani angepata hata nafasi angemlisha mwingine sumu. Roho yake inaumia sana anapomtazama. Bwana anashuka anaharibu hiyo roho, maana hiyo roho iko ndani yako. Hiyo roho ni ya mauti iliyopandikizwa. Kwa jina la Yesu naikataa ewe roho ya mauti now. I command evil spirit now, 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 now. Yes. Roho ya mauti. Rakamaroboshi, rakamarabasaka, rakamarabashi. Kama umenenewa maneno mabaya leo mwisho. Watu waliokunenea maneno mabaya leo mwisho. Kuna familia imegombana na familia nyingine, hawaendeani nyumba zao. Hizo ni roho za kukutenganisha. Kwa jina la Yesu Kristo, na haribu hiyo nguvu ya adui kwenye boma lako. Jesus. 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 Nisikilize. Unavyoona Mungu anafanya operation hapa, ni nguvu iliyoshuka katika ulimwengu wa roho. Sioni hapa tu, naona na kwenye maboma, naona na kwenye maboma, naona na kwenye maboma, hata maboma ambayo hukuyadhani. Mungu ananiambia napita Singida, naona na kwenye maboma walioonewa na nguvu za giza, alafu shetani akawatazamisha watu. Shetani akawaambia fulani ndio mbaya, fulani ndio anayekuloga, lakini yeye shetani akajificha. Nataka niseme hivi, Mungu ameshuka anapiga hiyo nguvu, na wale watu wanakwenda kupatana, na wale watu wanaenda kuondoa sababu zao, wanaenda kuondoa hiyo faraka, na wale watoto wanakwenda kutembea pamoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu anashuka Singida, naona malaika wanaoshuka, malaika wa vita Mikaeli, naona malaika wa vita Mikaeli wanashuka, naona jeshi kubwa linaloshuka Singida, alafu naona jicho la Mungu linashuka linatazama. Kwa jina la Yesu, naona watumishi wa Mungu katika mkoa wa Singida, naona moto unashuka kutoka mbinguni. Maana wakati naona naanza kupata hofu, nasema Mungu, unataka kugharikisha nchi? Ananiambia hapana, sio kugharikisha nchi, mtumishi wangu, watangazie watoto wangu kinachoendelea. Ananiambia mimi ni moto ulao, mimi ni Mungu moto ulao, ninashuka kwa ajili ya watumishi Singida niliowaita nikawapa mwito mkuu. Shetani akawapiga, shetani akaharibu na familia zao. Bwana ananiambia nimewakumbuka agano nililofanya Singida, nakumbuka watumishi waliosimama Singida wakati wa giza. Bwana ananiambia nashuka na huo moto, sio tu kutakasa ardhi ya Singida na kutakasa anga, lakini Mungu anataka kuikalia Singida. Anawarudia watumishi wake, anarudi hata kama wakiwa nyumbani, hata wakiwa shambani, Mungu anawajia kwa roho wake, na roho wake ni mtakatifu, na moto wake unashuka juu yao. Kwa jina la Yesu, na watajua yapasayo na wataelewa sasa Mungu anasema nini. Naona hiyo nguvu inashuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kaskazini, magharibi, mashariki wafunguliwe mahali walikopata tamaa, wanafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Jesus. Saidieni. Jesus. Naona nguvu zinashuka kwenye mabomu. Napotazama naona mpaka mwisho, kama njia ya kwenda Tabora. Naona moto, naona malaika wanaopanda na kushuka, naona adui akiondolewa, naona roho za maagano yakiondoka kwenye ardhi, naona saini zao zikifutwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona watoto wa kiroho waliopata wito wanainuliwa upya. Mungu anawakumbuka.
Uweza wa Bwana utakuwa juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus.
Hao wanaoanguka wakianguka huko ni ishara ulijua Mungu anafanya kazi. Maana unaona jua mimi sijawagusa kwa mkono wangu. Mungu ulituma neno lake kufungua. Ulikuwa na ugonjwa, jicheki, usipopata hofu. Fanya mazoezi. Wakanijelea watu kama wawili wanaongea na mimi dirishani. Mmoja akaja akanitazama akasema yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mganji. Yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mganji kule Bondeni Ngimu. Akaniambia nilikuwa nataka niongee na wewe. Akaniambia juu ya nini? Akaniambia kwa sababu shule yetu inavamiwa, watoto wanaanguka, wanafanya nini? Nikamwambia tuongea kesho, sio sasa. Niache. Lakini nimeelewa. Nikamwambia Bwana nimwambieje? Maana akiniambia nenda nitakwenda. Lakini Bwana akaniambia ndio maana naleta ukombozi Singida. Na kwa sababu hiyo nenda simama, waambie watu wangu, mimi Mungu nimesema unakwenda kuombea shule zote katika mkoa wa Singida. Na napoombea shule zote katika mkoa wa Singida, jambo hili litakuwa historia. Maana Mungu ananiambia hayo ni majini na mapepo yanayotumiwa na mawakala kuzimu kuwatesa watoto wa Mungu. Kwa hiyo huyo mwalimu kama yuko hapa, Mungu akubariki sana kwa kusimamia familia, jamii zetu na watoto wetu. Lakini nataka nikwambie mwalimu kama uko hapa na walimu wengine kama wako kwenye shule za kata mbalimbali, kata ya Ngimu, kata ya Itaja na kata zozote, mahali popote, tarafa zozote, wilaya yote, mkoa wote, tunakwenda kuomba. Mungu ameniambia nakwenda kuomba, na hizo shule nazikabidhi sasa hivi kwa Mungu, na zile Mungu atazilinda zile shule, na wale maajenti ambao wanajipenyezaga watapokwenda watakutana na Mungu anayelinda hiyo shule, na wakijaribu kufosi watakufa wao, na aibu itakuwa juu yao, watakufa kifo kimwili, na wanadamu watajua Mungu amewaua. Na sasa nazileta shule zote za misingi, shule zote za sekondari, shule za kibinafsi, taasisi mbalimbali za shule, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakuinua wewe, naziinua zile shule mikononi mwako zilikuwa majini na mapepo yakitumika kuharibu watoto fahamu zao. Wamevuruga fahamu za watoto wasiweze kufaulu, wamevuruga watoto wakawafanya maajenti. Baba, naachilia ulinzi juu ya hizo shule. Shule zote watoto hawataanguka tena. Shule zote kuanzia za chekechea, shule zote kuanzia shule za msingi, shule zote kuanzia shule za sekondari. Oh Bwana wa majeshi, oh na vyuo vikuu, oh Bwana kwenye mkoa huu, kwa jina la Yesu Kristo naachilia ulinzi wako, nazikabidhi zile shule zote mikononi mwako. Bwana Yesu, uzilinde wewe, uwe Mungu wa shule hizo, wewe uwe Bwana kuongoza walimu hao wanaofundisha watoto wetu na jamii zetu.
Mateso kwenye shule, shule za kawaida, shule za chekechea, shule za misingi, shule za sekondari. Nafunga huo mlango wako shetani, na hayo majini, na hayo mapepo, na hayo laani tangu sasa, na achilia moto na hukumu kwa haki. Kwa jina la Yesu,
Msikaribie hizo shule tena, msizisogelee hizo shule tena milele. Na Bwana, nakukabidhi hizo shule uzilinde usiku na mchana. Walinde watoto wetu Bwana, walinde watoto wanaosoma katika shule za mkoa wa Singida, na hata wakiwepo na watoto wa wilaya hizi Bwana, mkono wako usike Mungu, katika jina la Yesu hawataanguka, watainuka kielimu, watakuwa na akili, watafanikiwa. Na waombea na walimu wao, walimu wakuu na walimu wasaidizi, wafanye wawe kielelezo. Na waombea baraka kwenye shule zao, kusiwepo na nguvu yoyote atakayewasumbua tena. Na wainue Bwana juu ya elimu zao kwa jina la Yesu.
Mko huru. Jesus mighty name. Mko huru. Jesus. Amkeni. Wamefunguliwa, mshangilieni Yesu kwa makofi. Asante Bwana.
Wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu wastahili.